Ogopa milango iliyo wazi. Ukiona milango imefungwa mbele yako, milango hiyo inafungwa kwa sababu gani? Kwa nini tuwe mbele za Mungu na tunamuomba Mungu atufungulie milango? Kwa nini hiyo milango imefungwa? Jambo la kwanza, milango itafungwa mbele yako ili kuprotect baraka ambayo Mungu amekuwekea somewhere. Kama milango isingefungwa, baraka yako ingekuwa imeondoka. Kama milango itafungwa, haitafungwa kiwepesi wepesi. Milango ikifungwa inafungwa kwa uimara. Ndiyo sababu ijapokuwa baraka iliyoko ndani ni yako, lakini unapoitaka hiyo baraka hautaenda kufungua huo mlango kiurahisi, hata kama wewe ndio mwenye baraka.
Amina.
Hata kama hiyo baraka ni yako, ili uipate baraka hiyo, kufungua huo mlango utafungua kwa kung'ang'ana, kwa maombi sana. Tusilalamike pale ambapo milango imefungwa mbele yetu. Usijisikie vibaya, imefungwa ili kuzuia hiyo baraka. Let me give you an example.
Yes.
Umewahi kupita sehemu ya biashara ukaona the way wanafungaga milango, na unakuta kuna ile milango ya bati mikubwa ambayo wanashika, wanaliinua juu, grrrr, wanalipandisha.
Yes.
Wakilifungua hilo lenyewe linazo kufuli za kutosha. Kufuli iko kwa pembeni, iko kwa pembeni, nyingine katikati na nyingine katikati. Wakizifungua hizo, wanaliinua juu kwa kung'ang'ana. Wakipita ndani ya hilo lango, wanakutana na mlango mwingine. Ukumbuke tu kilicho ndani ya hilo lango ni vitu vya thamani vya kwake, lakini anafunga makufuri mengi kiasi hata yeye wakati wa kufungua ni tatizo, ni shida. Kwa nini? Kwa sababu ana protect kilichomo ndani. Nisikilize, iko milango haina haja ya kuweka mageti mengi kama mlango wa choo. There is no way. Milango inayoongoza kwa kutokuwa na fremu imara ni milango ya choo, unless kiwe cha kulipia, kwa sababu kuna mtu anapata something kutokea hapo. Lakini vyoo vingi milango yake sio kihivyo. Kwa nini? Kwa sababu hana cha maana chochote anacho protect ndani. Lakini nenda leo kwenye milango ya benki, kaangalie safe ya kutunzia fedha au vitu vya thamani inavyokuwa na password kali. Leo kuna maeneo ili kupata access kwenye huo mlango ni watu zaidi ya watatu au wanne watakuja na kodi tofauti.
Yes.
Unakuja we unabonyeza zako unatoka. Ukikaa pembeni anakuja wa pili anabonyeza anatoka. Anakuja meneja anabonyeza anatoka. Anakuja sijui nani anabonyeza anatoka. Ndio nasikia kacha. Yeah. Lango linafunguka kwa sababu kilichoko ndani sio cha kukiamini tu, aweko mtu mmoja anaijua.
Oh yes, Amina.
Ndiyo sababu vitu vyetu huwa tunang'ang'ana milango ifunguke na haifunguki, ni kwa sababu hiyo milango sio milango miepesi, ni milango imara kwa ajili ya kuprotect the blessing ambayo Mungu ameiallocate sehemu kwa ajili yangu na yako.
Yes. Amina. Oh yes.
Bwana ameweka mambo makubwa mbele yako, na hayo aliyoweka ndani yako mwanangu, ameweka, anataka yawe salama kwa ajili yako.
Oh.
Hicho unachokiomba mbele za Mungu, kuna wenzio maelfu kwa maelfu wanakiomba. Hicho unatamani kitokee, hicho unatamani Mungu afanye kwako. Unataka biashara, unataka Bwana afungue mlango wa ndoa wako. Elfu ya watu wanaomba kwa habari ya ndoa, wanaomba kwa habari ya hiyo biashara waanze, wanaomba kwa habari ya hiyo kazi. Nao kama itawekwa sehemu halafu mlango uwe mlango wa pazia tu, inabebwa. Ndiyo sababu Mungu ataweka baraka yako somewhere, halafu ajenge mlango mgumu kufunguka, ili wezi na wahalifu wa kuiba baraka yako wasifungue kiurahisi kuibeba hiyo baraka na wahamishe kwako.
Amina.
Ashukuriwe Bwana, ninapokufundisha neno hili Mungu ananipa ili nikuhakikishie ya kwamba hakuna mtu aliyopo kwenye ibada hii na yoyote anayenisikiliza ambaye hakuna chochote ambacho Bwana amemwekea.
Oh yes.
Kila aliyoko hapa anayo baraka ambayo Bwana ameiweka kwa ajili yako.
Amina.
Hata kama Mlango haujafunguka leo, ninakuhakikishia iko nafasi ya mlango kufunguka na we kupokea hiyo baraka, na itakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amina. Yes. Amina.
Mtu aseme amen.
Amen.